Katika aina za maneno leo tutaangazia vivumishi. Vivumishi ni nini? Kivumishi ni neno au maneno ambayo hutoa maelezo zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi cha nomino. Katika video hii tutaangazia aina zote za vivumishi ambazo ni vivumishi vya sifa, vivumishi vionyeshi au viashiria, vivumishi vimilikishi, vivumishi viulizi, vivumishi vya idadi, vivumishi visisitizi, vivumishi vya pekee, vivumishi vya a unganifu na vivumishi virejeshi. Tuangazie aina ya kwanza ya vivumishi ambayo ni vivumishi vya sifa. Vivumishi hivi husifu au kutupa sifa ya nomino. Mfano, mwanafunzi mnene anasoma vizuri. Sifa ya mwanafunzi huu ni unene, kwa hivyo neno mnene ni kivumishi cha sifa. Mfano wa pili, gari jipya linapendeza. Jipya ni kivumishi katika sentensi hii ambacho ni kivumishi cha sifa. Mfano wa tatu, mwalimu mpole anafundisha vizuri. Upole ndio sifa ya mwalimu huu, kwa hivyo neno mpole ni kivumishi cha sifa. Mfano mwingine, embe bovu limetupwa. Sifa ya embe hili ni ubovu, kwa hivyo neno bovu katika sentensi hii ni kivumishi cha sifa. Vile vile katika sentensi, kuku mwekundu atachinjwa leo. Mwekundu ni kivumishi cha sifa katika sentensi hii. Sifa ya kuku yule ni wekundu. Aina ya pili ya vivumishi katika video yetu ni vivumishi vionyeshi au viashiria. Hivi ni vivumishi ambavyo hutuonyesha mahali mtu au kitu kilipo. Kwa mfano, gari hili ni zuri. Neno hili ni kivumishi kiashiria kwani kinaashiria gari ambalo liko karibu. Sentensi, kiatu kile kinapendeza. Neno kile ni kivumishi kiashiria katika sentensi hiyo kwani neno kile linaonyesha kiatu ambacho kinachopendeza au kiatu kinachopendeza. Ni vizuri tutambue kuwa vivumishi vionyeshi huashiria mahali pa aina tatu: karibu, wastani na mbali. Ni mfano katika umoja na wingi wa vitu vilivyo karibu. Katika sentensi ya kwanza tuna gari hili ni zuri. Neno hili ni kivumishi kiashiria cha gari lililo karibu, na kwa wingi itakuwa magari haya ni mazuri. Neno hili linageuka kuwa haya katika wingi. Sentensi inayofuatia, mtoto huyu ni mwepesi. Neno huyu ni kivumishi kiashiria kinachoonyesha mtoto aliye karibu. Katika wingi sentensi hii itakuwa watoto hawa ni wepesi. Neno huyu linageuka na kuwa hawa katika wingi. Tuangazie mifano ya vivumishi vinavyoonyesha vitu vilivyo karibu, vitu vilivyo wastani. Kwa mfano, gari lile ni zuri. Neno lile ni kivumishi kiashiria kinachoonyesha gari ambalo haliko mbali wala haliko karibu, liko wastani. Na katika wingi itakuwa magari yale ni mazuri, ambapo neno lile linageuka na kuwa yale. Katika sentensi ya pili, mtoto huyo ni mwepesi. Neno huyo ni kivumishi kiashiria kinachoonyesha mtoto ambaye hayuko mbali wala hayuko karibu, yuko wastani. Na katika wingi itakuwa watoto hao ni wepesi, ambapo neno huyo katika umoja linageuka na kuwa neno hao katika wingi. Vivumishi vinavyoonyesha vitu vilivyo mbali. Kwa mfano, katika sentensi gari lile ni zuri. Lile ni kivumishi kiashiria kinachoonyesha gari lililo mbali, na katika wingi sentensi hiyo itakuwa magari yale ni mazuri, ambapo neno lile katika umoja linageuka na kuwa yale katika wingi. Pia vile vile mtoto yule ni mwepesi. Neno yule ni kivumishi kiashiria kinachoonyesha mtoto aliye mbali, na kwa wingi sentensi ile itakuwa watoto wale ni wepesi, ambapo Kivumishi yule katika umoja kinageuka na kuwa wale katika wingi kulingana na ngeli. Aina ya tatu ya vivumishi katika video yetu ni vivumishi vimilikishi. Aina hii ya vivumishi huwakilisha dhana ya kumiliki kitu. Mfano, kiatu chake kinapendeza. Neno chake ni kivumishi kimilikishi ambacho kinaonyesha kiatu ni chake, si cha mwingine yeyote yule. Katika sentensi, mwanafunzi wangu ni mwerevu. Neno wangu ni kivumishi kimilikishi. Katika sentensi, vitabu vyetu ni hivi. Neno vyetu ni kivumishi kimilikishi kinachoonyesha vitabu si vya watu wengine bali ni vyetu sisi. Itakuwa ni vizuri tutambue kuwa vivumishi vimilikishi huwa ni vya aina tatu kutegemea nafsi zote tatu. Nafsi ya kwanza huwa mimi, nafsi ya tatu wewe, nafsi ya kwanza mimi, nafsi ya pili wewe, nafsi ya tatu yeye. Nafsi ya kwanza huwa tuna kivumishi huchukua. Katika nafsi ya kwanza huwa tuna kivumishi angu katika umoja ambacho huwa etu katika wingi. Katika nafsi ya pili huwa tuna kivumishi ako katika umoja na enu katika wingi. Katika nafsi ya tatu huwa tuna ake katika umoja na ao katika wingi. Aina ya nne ya vivumishi katika video yetu ni vivumishi viulizi. Vivumishi viulizi ni aina ya vivumishi ambavyo hutumika kuuliza maswali ili kubaini watu au vitu na idadi yavyo. No, mwanafunzi yupi ni mlumbi. Neno yupi ni kivumishi kiulizi katika sentensi hii. Katika sentensi, magari mangapi yameegeshwa uwanjani? Neno mangapi ni kivumishi kiulizi katika sentensi hii. Katika sentensi, duka gani lililo na bidhaa za bei nafuu? Neno gani ni kivumishi kiulizi katika sentensi hii. Baadhi ya viulizi huambishwa viambishi kama vile ngapi na pi kabla ya mzizi ili kuleta upatanishi wa kisarufi na ngeli husika. Kwa mfano, katika ngeli ya lia, mfano wa nomino kama vile gari. Nomino hizi hazichukui kiambishi ngapi katika umoja, bali katika wingi itakuwa mangapi. Neno gari pia vile vile huchukua viambishi pi na kuwa lipi katika umoja, na katika wingi itakuwa yepi, magari yepi. Katika viambishi gani itakuwa gari gani katika umoja, na katika wingi pia vile vile itakuwa magari gani. Katika ngeli ya hawa tutapata katika hakuna mchuuzi ngapi, lakini katika wingi tuna wachuuzi wangapi. Katika kiulizi p tutapata mchuuzi yupi katika umoja, na katika wingi tutapata wachuuzi wepi. Kwa gani haibadiliki, itakuwa tu mchuuzi gani katika umoja na katika wingi wachuuzi gani. Kwenye ngeli ya kivi tutapata viatu vingapi vimesafishwa katika wingi, hakuna ngapi katika umoja. Katika viambishi p tutapata kiatu kipi kimesafishwa katika umoja, na katika wingi itakuwa viatu vipi vimesafishwa. Katika gani haibadiliki, itakuwa tu ni kiatu gani kimesafishwa, na katika wingi pia itakuwa ni viatu gani vimesafishwa, haibadiliki. Kama ulivyoona, kiulizi gani hakichukui viambishi vya ngeli. Kiulizi ngapi nacho hutumika tu na nomino ambazo zinaweza kuhesabika katika wingi. Aina ya tano ya vivumishi katika video yetu ni vivumishi vya idadi. Hivi ni vivumishi ambavyo hurejelea idadi ya vitu vinavyorejelewa.
Kuna aina mbili ya vivumishi vya idadi: vivumishi vya idadi kamili na vivumishi vya idadi isiyo dhahiri. Vivumishi vya idadi kamili huonyesha hesabu halisi ya nomino inayorejelewa. Kwa mfano, wanafunzi wanne wamefika darasani. Magari mawili yameegeshwa kando ya njia. Neno wanne na neno mawili ni vivumishi ambavyo vinaonyesha idadi kamili. Upande mwingine, vivumishi vya idadi isiyo dhahiri hurejelea idadi kwa ujumla. Kwa mfano, wanafunzi wachache wamefika darasani. Mfano mwingine, magari kadhaa yameegeshwa kando ya njia. Neno wachache na neno kadhaa ni vivumishi ambavyo vinaonyesha idadi kwa ujumla, havionyeshi idadi kamili. Aina ya sita ya vivumishi katika video yetu ni vivumishi visisitizi. Hivi ni vivumishi ambavyo hutilia nomino mkazo. Kwa kawaida vivumishi hivi huwa ni vivumishi vionyeshi ambavyo hurudiwa rudiwa ili kusisitizwa. Kwa mfano, kiatu kile kile ndicho alichokuwa akisoma Musa. Wachezaji wawa hawa ndio walishinda juzi. Aina ya saba ya vivumishi katika video yetu ni vivumishi vya pekee. Vivumishi vya pekee ni vivumishi ambavyo hutoa habari zaidi kuhusu nomino kwa njia ya kipekee kwa kuwakilisha maana tofauti na vingine. Kuna vivumishi sita vya pekee. Kivumishi cha kwanza cha pekee ni enye. Hiki ni kivumishi ambacho huleta maana ya kumiliki. Kwa mfano, mwalimu mwenye gari hili ni mzuri. Aina ya pili ya kivumishi cha pekee ni enyewe. Hutumika kusisitiza au kuweka mkazo. Kwa mfano, kitabu chenyewe hakisomeki. Aina ya tatu ya vivumishi vya pekee ni ingine. Hutumika kuleta maana ya zaidi ya, baadhi ya, badala ya au tofauti na. Kwa mfano, mwanafunzi mwingine amemaliza mtihani. Neno mwingine limetumika kuleta maana ya zaidi ya. Mfano wa pili, maziwa ya ng'ombe wengine yamechemshwa. Neno wengine limetumika kuleta maana ya tofauti na. Aina nyingine ya vivumishi vya pekee ni ingineo. Huleta maana ya ziada, mbali na au zaidi ya. Kwa mfano, viatu vinginevyo vitauzwa dukani. Aina ya tatu ya vivumishi vya pekee ni ote. Vivumishi hivi hutumika kuonyesha ujumla au wingi wa nomino iliyotumika. Kwa mfano, shamba lote limelimwa. Aina ya sita ya vivumishi vya pekee ni oote. Aina hii huleta dhana ya kutochagua au kutobagua. Kwa mfano, tutasafiri kutumia gari lolote. Aina ya nane ya vivumishi katika video yetu ni vivumishi vya a unganifu. Hivi ni vivumishi ambavyo huonyesha uhusiano wa kumiliki kati ya nomino zilizotajwa katika sentensi. Kwa mfano, unga wa ngano umenunuliwa. Neno wa ni kivumishi cha a unganifu. Viatu vya baba vimeoshwa. Vya ni kivumishi cha a unganifu. Gari la kaka limeegeshwa kando ya barabara. La ni kivumishi cha a unganifu katika sentensi hii. Aina ya tisa ya vivumishi ni vivumishi virejeshi. Hivi ni vivumishi ambavyo huvumisha nomino kwa kuirejelea. Vivumishi hivi huundwa kwa kiambishi o rejeshi ambacho huambatanishwa na mzizi wa kitenzi au kwa neno amba likifuatwa na maneno mengine Ili kutoa maelezo zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi chake. Kwa mfano, mtungi uliotoboka umeshonwa. Mfano wa pili, viatu ambavyo vilioshwa vimekauka. Mfano wa tatu, mguu uvunjikao utibiwe.